Kukutana tena kwa baba pamoja na mwanaye baada ya kipindi kirefu sana kuwa mbali mwa upeo wa macho yake. Hatimaye Diamond Platnumz amekutana tena na mwanaye wa mwisho kwa sasa, sababu naamini kwamba sio mwisho kwa Diamond Platnumz kupata watoto, lakini so far Nassib Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha ndio mtoto wa mwisho kwa Diamond Platnumz. Tanasha ametua Dar jioni hii akitokea Nairobi. Kilichomleta hapa naamini ni mambo mengi sana, kwa sababu kama ambavyo nafahamu Tanasha na mishe zake, pia anafanya muziki na vitu kama hivyo, lakini akija Dar maana yake lazima amfikishe mtoto wake kwa mzazi mwenzake, na ndicho ambacho kimetokea. Hizi ni video mbili ambazo ameziweka Diamond Platnumz kwenye Insta story kwenye akaunti yake ya Instagram, zikimuonesha akiwa na mwanae Nassib Junior akiwa kitandani wakiangalia pamoja katuni au tuseme animation, kitu ambacho wafahamu watoto wanapenda. Na Nassib Junior anaonekana kutulia kweli kweli na babake na chupa yake hapo akinyonya maziwa matamu sana yanaonekana hayo, ndio maana ametulia vilivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hiki kuona kwamba Nassib Junior leo hii amekuja kumuona babake na mamake ndiye aliyemleta. Na ikumbuke kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wamewahi kuonesha kwamba wako vizuri katika mahusiano, kwa sababu kabla ya hapo katika ile breakup yao Tanasha aliongea maneno makali kweli kweli kuhusiana na Diamond Platnumz na kusema kwamba si mwanaume ambaye anampa support katika matunzo ya mwanaye na kwamba hahitaji support yoyote. Hawakuwa kwenye terms nzuri na mzazi mwenzake. Ikapita hivyo, lakini sasa hivi Tanasha na Diamond Platnumz hali ni nzuri tu, wapo karibu tena kuhakikisha kwamba wanampa mtoto wao matunzo anayostahili, matunzo kutoka kwa mama pamoja na baba. Na hivi karibuni kupitia Instagram Tanasha alimshukuru Diamond kwa kumsaidia kupitia wimbo Gere ambao uliingia katika orodha ya nyimbo ambazo zimetazamwa zaidi mwaka 2020, na kusema kwamba ni Diamond Platnumz ndiye ambaye alimpa nafasi hiyo na kumfikisha hapo alipo. Diamond Platnumz pia akawa amecomment katika post hiyo. Kwa hiyo ikaashiria kwamba sasa hivi wako vizuri na kilichopo ni kwamba wanashirikiana kuhakikisha kwamba mtoto wao anapata malezi yanayostahili. Na ndivyo hapa unaona baba na mwana wana bond kitandani hapo wakiangalia katuni. Sasa haijulikani ni wapi ambapo Tanasha atalala. Inawezekana amefikia sehemu nyingine ama amefikia hapo hapo, kwa sababu Diamond anaishi kwenye jumba kubwa. Kwa hiyo vyumba vya kulala wageni kama yeye vipo na kulala na mwanae hakuna shida. Na maswali mengi yanakuja kama Tanasha atalala katika jumba la Diamond Platnumz, je, hakuna kitu chochote kitakachotokea? Ukizingatia kwamba kwa umma katika macho yetu sisi tunafahamu kwamba Diamond ni single boy na Tanasha ni single girl, au sio? Hawajawahi kusema popote pale kwamba wame move on. So tunasubiri tuone kinachoendelea. Naamini kuna matukio mengi makubwa ya Tanasha akiwa hapa Dar es Salaam, kitu gani ambacho kimemleta, lakini pia ile mitoko ambayo Diamond Platnumz ataifanya na familia hii kama ambavyo alifanya kwa baby mama mwingine ambaye ni Zari the Boss Lady. Wakumbuka kipindi ambacho Zari naye alikuja hapa Tanzania kuwaleta wanaye kumsalimia baba yao, na yeye ilikuwa ni hivyo hivyo baada ya kuwa amekaa kwa muda mrefu pasipo kuonana na kuwaleta watoto wake kwa baba yao. Tuliona jinsi ambavyo Diamond alimsupport katika vitu vingi sana, mitoko yake yote alikuwa anai arrange mwenyewe, magari na vitu kama hivyo. Kaenda pamoja kuangalia mpira kati ya Simba na Yanga, na mitoko mingi sana alikuwa pamoja, na ilikuwa ni all love kati yao. Sasa hii ni zamu ya Tanasha pia naye kamleta mwanae kwa Diamond. Tutegemee kuona wakitoka pamoja wakishikana mikono kama ambavyo tuliona kwa baby mama wa South Africa. Tusubiri tuone. Na kuna comment moja nimeiona kwenye page ya Jay Maudaku, Baby Sky kanionyesha, na nimejaribu kuangalia kwenye post ya mwisho ya Zari the Boss Lady kuona hiyo comment kama imewekwa hapo. Sioni, lakini ni legit kabisa. Ni mtu ambaye ali comment kwa kuandika Zari Tanasha naye kaleta mtoto, najisikiaje uko ulipo? Akaweka emoji hizi za kucheka. Ni unajua tena wamekuwa wakimchokoza sana Zari, na Zari akamjibu hapa akisema asante kwa umbea, wacha nijinyonge, learn to mind your business, mwanaume siuna watoto wengine, SMH.
yani shaking my head. So hiyo comment nimejaribu kuitafuta kwenye post ya Zari, sioni, lakini ni legit kama nilivyosema, so huenda akawa ameifuta. Lakini ukienda katika hiyo post pia ya mwisho ambayo ni TBT, ambayo inamuonesha Zari alikuwa amevalia gauni jekundu kipindi ambacho alikuwa Uganda kuhost Miss Uganda, unakumbuka eh? Sasa ameiweka hiyo picha, na ukiangalia comments nyingi sana hapo unakutana na mashabiki wakimchokoza pia kumwambia vipi, umeona Tanasha naye kamleta mwanae kwa Diamond vipi, na vitu kama same kama alivyoandika huyu mwingine. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, tusubiri kuona mwendelezo wa story hii. Tanasha atakuwa na matukio gani? Je, atafanya labda interviews zozote? Atakwenda Wasafi kama ambavyo Zari alikwenda? Je, atapata treatment ile ile kama alivyopata mwenzie na vitu kama hivyo? Kwa Diamond Platnumz yeye hana noma, kwa sababu hawa wote ni watoto wake, au sio? Kwa hiyo treatment watakazokuwa wanazipata ni zile zile. Nakumbuka kipindi ambacho Zari naye alipokuja walikwenda ofisini na watoto wake wakakalia vile viti vya pale katika ofisi ya Wasafi FM, wakakalia kiti cha CEO kwa sababu wao pia ni mali yao, au sio? Wao ndio warithi wa mali hizo. Na je, kwake Nassib Junior naye atapelekwa na mamaye kwenda kukalia hivyo viti ama itakuwaje? And unapoongelea hawa baby mamas, trust me, ni ngumu sana kuwatenganisha kwa sababu mfanano mkubwa sana alionao, wamemzalia Diamond Platnumz, na ndio maana unaona watu wengi wakimchokoza Zari kwenye post ambazo anaziweka, na wataendelea kumchokoza zaidi na zaidi. Kingine tu ambacho kinamisiwa ni kipindi kirefu sana tujamuona Diamond Platnumz akiwa na bond kama hii kwa mwanaye mwingine Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Hakuna vibe sana kati ya wazazi hawa wawili, inaonekana kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa kati yao, na ndio maana huwa mara chache ama mara mwisho kuona Diamond Platnumz akiwa na Dylan kwa connection ya mamake Hamisa ni kitu ambacho ni nadra sana kukiona kwa sasa. Unaona? Kwa hiyo sijui kitu gani kinachoendelea, lakini naamini kama baba anamisi vile vile mwanaye. Tusubiri pia kuona kile ambacho Tanasha na Hamisa walikizungumza. Kumbuka walikuwa wamepanga kuwakutanisha watoto wao wacheze pamoja, na kwa sababu Tanasha amekuja hapa Tanzania, huenda hilo likatokea. Yaani wao hawa baby mamas wa Diamond wakawakutanisha watoto wao Dylan pamoja na Nassib Junior wakacheza pamoja. Hizo picha, hizo videos zinasubiriwa kwa hamu sana, tuone itakavyokuwa. So mengi yatakuja, na sisi tutajitahidi kukuletea updates zozote kuhusiana na ujio huu wa Tanasha ambao umekuwa kimya kimya. Tuone nini ambacho kitaendelea, lakini so far ndo hivyo, baba na mwana wana bond vizuri kabisa. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.